Na tunategemea mashindano haya yataendeshwa kwa sheria zote 17 za mpira wa miguu na tutasimamia kwa haki. Na sisi kama chama cha mpira tunapenda sana mashindano haya kwa sababu yanainua vipaji. Toka yameanza tumepata vipaji mbalimbali, wako wachezaji wamejiunga na Prison na Mbeya City, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wanaoshiriki katika mashindano haya ndio waliosaidia kuinua timu ya Tukuyu Star, timu ambayo katika msimu huu kwenye kundi ilichukua nafasi ya pili nyuma ya Ihefu. Kwa hiyo mashindano haya tunategemea sana na tunamwombea kwa Mungu kwamba kila wakati yawepo na kila mwaka yawepo, lakini pia ni mfadhili mkubwa sana na mdau katika mpira wa miguu pamoja na netball. Kwa hiyo tunamshukuru sana katika hilo na tunategemea kwamba hata sisi tutamuunga mkono ili kusogeza gurudumu hili la michezo ili Rungwe iwe mojawapo ya wilaya ambazo zina wachezaji wazuri. Toka hapo mwanzo Rungwe inawika kwa ajili ya mpira. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Enzi William Seme, ni afisa michezo wa halmashauri ya wilaya Rungwe, lakini ninashirikiana na taasisi ya Tulia Trust katika kuratibu tamasha la michezo pamoja na ngoma kwa msimu wa mwaka 2019. Tunatarajia kuanza mashindano yetu ya Tulia Trust Cup tarehe 17 mwezi wa 8 2019 kwa kushirikisha timu za kata zote 29 za halmashauri ya wilaya Rungwe, kumaanisha kwamba mpira wa miguu timu 29 na mpira wa pete au netball timu 29. Na kama mlivyoshuhudia leo, watendaji wa kata zote 29 wamefika hapa kupokea vifaa vya michezo. Vifaa vilivyopokelewa ni jezi za mpira wa miguu seti 29 na mipira na jezi za mpira wa pete au netball 29 kwa timu zote za kata hizo. Lakini kama unavyojua Rungwe ni moja, ina halmashauri mbili. Kwa hivyo pamoja na kugawa vifaa hivi kwa halmashauri ya Rungwe, lakini pia tunavyo vifaa vya halmashauri ya Busokelo ambao nadhani kama mambo hayatabadilika kesho nao wanakuja kuvichukua hapa ili nao wakaende kuvigawa kule kwa kata 13. Kwa hivyo wenzetu kule wana timu 13 za mpira wa miguu na timu 13 za mpira wa netball. Vifaa vyote nimevipokea mimi kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Lakini pia tunayo mipira ya soka, mipira 29 ya halmashauri ya Rungwe na mipira 13 ya halmashauri ya Busokelo. Kutokana na changamoto iliyojitokeza kwa upande wa netball, mipira ya netball imepungua. Tunayo mipira 6 ambayo tunaamini tutaigawa sawa. Wenzetu wa Busokelo watachukua nusu na sisi tutachukua nusu ambayo tutaitumia kwa ajili ya mashindano. Lakini bahati nzuri ni kwamba mashindano haya ni msimu wa 3 sasa tunakwenda kushiriki, na kila msimu taasisi ya Tulia Trust imekuwa ikitoa vifaa vya michezo. Kwa hivyo tatizo la mipira ya netball halitakuwa kubwa kwa sababu mipira iliyotumika mwaka jana kata nyingi bado inayo, na pale penye upungufu basi mipira mitatu ambayo tutabaki nayo halmashauri ya Rungwe itakuwa inaenda kusaidia ili mashindano yasikwame. Kwa ajili hiyo nawakaribisha wote wana Mbeya, wana Rungwe, wana Tukuyu kuja sasa kujumuika katika msimu mpya wa Tulia Trust Cup ambao tunaanza tarehe 17 kama nilivyosema awali, na tutaenda kuhitimisha tarehe 22 mwezi wa 9, na siku 4 tu kabla ya tamasha la ngoma kuanza.